Tujifunze Kiingereza. In this video we still to finish to talk about the aspects of verb to be. Tutajifunza kuonyesha mtu atakuwa na hali gani au kitu kitakuwa na hali gani in future time. Future time huundwa na phrase will be. Will be hutumiwa na pronoun zote. Hivyo ukitaka kutoa taarifa kwamba mtu au kitu kipo katika hali fulani katika kipindi kinachokuja, tunasema kama ifuatavyo. Mwanzo tunatanguliza pronoun plus will be plus jina la hali. For example, I will be happy. Nitakuwa na furaha. We will be happy. Tutakuwa na furaha. They will be happy. Watakuwa na furaha. You will be happy. Atakuwa na furaha. She will be happy. Atakuwa na furaha. He will be happy. Atakuwa na furaha. Hiyo ni positive. Sasa tukaone katika kupanga mfumo wa swali. Mwanzo tunatanguliza neno will plus pronoun plus be plus jina la hali. For example, will I be happy? Je, nitakuwa na furaha? Will we be happy? Je, tutakuwa na furaha? Will they be happy? Je, watakuwa na furaha? Will you be happy? Je, utakuwa na furaha? Will it be happy? Je, atakuwa na furaha? Will she be happy? Je, atakuwa na furaha? Will he be happy? Je, atakuwa na furaha? Okay, negative tunakanusha vipi? Tunakanusha kama ifuatavyo. Mwanzo tunatanguliza pronoun plus will plus not plus be plus jina la hali. For example, mfano, I will not be happy. Sitakuwa na furaha. We will not be happy. Hatutakuwa na furaha. They will not be happy. Hawatakuwa na furaha. You will not be happy. Hautakuwa na furaha. It will not be happy. Hatakuwa na furaha. She will not be happy. Hatakuwa na furaha. He will not be happy. Hatakuwa na furaha. Negative ndo hiyo hapo. Swali lake litakuwa vipi? Litakuwa kama ifuatavyo. Tunatanguliza neno will plus pronoun plus not plus be plus jina la hali.
For example, will I not be happy? Je, sitakuwa na furaha? Will we not be happy? Je, hatutakuwa na furaha? Will they not be happy? Je, hawatakuwa na furaha? Will you not be happy? Je, hautakuwa na furaha? Will it not be happy? Je, hatakuwa na furaha? Will she not be happy? Je, hatakuwa na furaha? Will he not be happy? Je, hatakuwa na furaha? Kipengele cha verb to be ndo kinaisha namna hiyo. Tafadhali jiweke tayari katika kuanza kipengele kingine cha verb to have.